Hakuna shaka kwamba hizi ni tarehe ambazo Tanasha anatakiwa awe amekwisha jifungua, na hii ni kutokana na umri wa ujauzito wake. Siku ya jana na leo kumekuwepo na tetesi kwamba huenda akawa amekwisha jifungua. Bado Tanasha hajasema lolote, bado Diamond hajasema lolote, lakini siku ya jana Diamond Platnumz aliweka video fupi katika Insta Stories ambazo zinamuonesha Tanasha akiwa kitandani amevaa dera, kavaa dera, na ukiangalia kama tumbo alionekani hivi, akipangapanga nguo za mtoto. Na katika hiyo video Diamond akawa ameweka kiemoji cha mtoto. Ameweka video mbili, Tanasha akiwa kitandani hapo akipangapanga nguo, viatu na vitu vingine vya mtoto hapa na pale, kuashiria kwamba huenda akawa amejifungua, japo bado wawili hawa hawaja confirm kama kweli Tanasha amekwisha jifungua. Na nimeangalia interview ambayo Bongo 5 wamefanya na Romy Jones, wamemwambia kwamba wamenasikia hivyo kama amejifungua, naye akasema kwamba ni taarifa ambayo amesikia kutoka kwao, na kusema kama ni hivyo basi ni jambo jema, na akienda basi nyumbani atajua hiyo taarifa. Sasa bado hatujafahamu kikweli, ni tetesi zinasambaa mtandaoni kwamba Tanasha amekwisha jifungua mtoto wa kiume. Tunajua jinsia ilikuwa ni hiyo, mtoto wa kiume. Sasa tusubiri tu tamko kutoka kwao wenyewe. Nadhani ni kitu ambacho wao watakisema very soon kama kweli amejifungua, kwamba ndo hivyo amedeliver, na jina la mtoto na mambo mengine yatafuatia. Kama ndio hivyo basi tumpongeze, na kama bado basi siku sio nyingi atafanya hivyo.